Waziri wa Nishati Medard Kalemani amemwagiza mkurugenzi mkuu wa REA nchini Mhandisi Amos Maganga kufuta mkataba mara moja na kampuni ya Nipo Group kwa kushindwa kutekeleza masharti ya mkataba wa wakala wa umeme vijijini REA katika mkoa wa Arusha, huku mwakilishi wa wakurugenzi wakuu wa kampuni hiyo akiswekwa rumande mpaka pale wakurugenzi hao watakapopatikana kwa ajili ya mahojiano na polisi.
Fuateni taratibu zote za kimkataba na za kimanunuzi, mfute kazi haraka iwezekanavyo.
Choanza kwanza, tayari tumeshamnyang'anya kazi mkoa wa Mwanza.
Hebu sikiliza bana, mmeshamfuta kazi hamjamfuta kazi?
Tumeshamfuta kazi.
Toka lini?
Kwa Mwanza toka mwezi wa
Nasema kama hamjamfuta huyu, unazungumza huku. Kama hamjamfuta huku kazi, wiki hii hii mfuteni kazi. Haiwezekani kafanya kazi miezi 3 hayupo na mnamtazama, mnajadiliana nini?
Akionekana kukerwa na uzembe wa mkandarasi huyo, Waziri Dr. Kalemani ametoa agizo hilo akiwa katika kijiji cha Lendikinya kilichopo wilayani Monduli mkoani Arusha baada ya kukuta kijiji hicho kikiwa hakina umeme huku nguzo zikiwa zimesimama kwa miaka 2 bila ya kuwekwa nyaya za umeme na mkandarasi akiwa haonekani eneo la mradi kwa zaidi ya miezi 6.
Toka mwezi wa 6 mkandarasi hayuko kazini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba sana nisaidie polisi, huyu mkandarasi wamweke ndani. Aende ndani sasa hivi hapa tulipo. Naomba polisi wafanye kazi zao, wamweke ndani, asiwatoroke, akatoe maelezo. Kuanzia Jumanne nataka kuona mkataba wa mkandarasi huu umefutwa. Mfute mkataba wake, mpeni kazi mnayempa, zingatieni taratibu za manunuzi zote na taratibu za kimkataba zote, mpeni mkandarasi mwenye uwezo. Mkateni asilimia 10 ya mshahara wake kwa kushindwa kukamilisha kazi kwa wakati. Tunaweza tukaeleza mpaka kesho, lakini kama hakuna umeme haiwasaidii. Shida ya wananchi, ninyi mnataka nini? Umeme. Sio Kiswahili, sio Kiingereza, wala sio Kimasai, wala sio Kisukuma, wala si chochote. Ni nini? Umeme.
Kupongeze ndugu waziri kwa kuona kwamba kazi hii imeenda slow na kuwabadilisha wanaofanya kazi, kwa sababu hii mradi imeanza muda mrefu, karibu wananchi wakate tamaa, lakini leo tumefarijika sana.
Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Monduli, Arusha.